Na mimi nimeshangaa sana na ninatamani leo humu tungejua pengine story iliyosababisha serikali ilete marekebisho ya kile kifungu cha 10B ambacho kina criminalize, kinafanya mhalifu aliyefanyiwa uhalifu wa kuombwa kutoa rushwa ngono ili atendewe haki kwa namna moja au nyingine kuwa na yeye ni mhalifu. Nimeshangaa mno na nina mashaka sana kama Mheshimiwa Rais anajua kwamba hichi kitu serikali imekileta. Na with due respect, sina maana kwamba serikali inafanya kazi tofauti tofauti, lakini nina mashaka sana, inawezekana kuna namna moja au nyingine hili jambo limekuja premature, limekuja kabla ya kupitia michakato yoyote, kwa sababu watu wanaharakati wamezungumza na kamati imefanya kazi kubwa, kamati wamepokea maoni ya watu wengi, na nasema nasikitika kwa sababu tumeomba na tunaomba tena, na mimi naomba tena kifungu hiki kiondolewe kinachoongezwa, kwa sababu kifungu hiki kinaturudisha nyuma. Mheshimiwa Naibu Spika, labda nikukumbushe mwaka 2007 bunge hili lilitunga sheria ya kudhibiti na kupambana na rushwa na wanawake wenzetu, na nazungumza hili mimi natambua masuala ya kijinsia na sitaki kulifanya liwe jambo la wanawake, ni jambo la jamii nzima kwa maana ya jinsia zote, wanawake na wanaume. Lakini waliosababisha tukapata kifungu cha 25 ambacho kinazungumzia rushwa ya ngono ni wanawake majaji ambao walikutana na vielelezo mahakama zetu zikionyesha namna ambavyo kuna wahanga wa rushwa na rushwa ya ngono. Na kifungu hiki lengo lake lilikuwa ni kumlinda mhalifu anayekutana na changamoto kwenye kutafuta kwake maisha na michakato yake ya maisha, ambaye kimsingi ndio tunatakiwa tumlinde. Jukumu la serikali yote ni kulinda wananchi wake. Kama kuna mazingira ya watu kuto kutendewa haki kwa kuombwa rushwa ya ngono, kwa sababu jamani, rushwa ya ngono ni tofauti na rushwa nyingine. Naona kama mambo tunachanganya, kwa sababu msingi wa serikali nafikiri walikuwa wanaona kwamba kwa sababu kwenye mazingira ya rushwa kuna mtoaji na mpokeaji, lakini rushwa ya ngono ni tofauti. Hakuna, yani naomba sisi tuelewane, yani hakuna mtu, yani mimi siwezi kwenda kuomba kazi afu nikafika nikamwambia bwana mimi nipe kazi, unaniona mtu mwenye piskali nini, yani ukinipa kazi unajua nini mambo yataenda. Yani haiendi hivyo, sio kama rushwa nyingine, kwa sababu naweza nikiwa nina pesa sana nikaja nikamuomba mwenye mamlaka anipe mimi nafasi ninayoitaka, nikampa hela, tunakuwa equals kwa namna fulani hivi. Naomba tukae tuwe kwenye sense, yani tutumie tu uelewa wa kawaida wa kibinadamu. Kwa namna fulani nikija na mzigo wa hela hapa milioni 100 labda au milioni 200, bwana mimi nataka hiyo kazi, hebu chukua hii hela. Yani kuna namna fulani hivi ni jambo tu la kimichakato, sio halali, lakini mtu kuvua nguo zake, mtu kuenda kufanya jambo ambalo linahusiana na utu wake ili apate nafasi, jamani, hiyo ni udhalilishaji. Yani mtu anaweza akajichukia maisha yake yote, kwa sababu akikaa mwenyewe akajitafakari, ukijiangalia kwenye kioo unasema kweli mimi nafasi hii nimepata, kweli niko kwenye nafasi nzuri, lakini niliipataje? Sio, mnaelewa? Ndio maana natamani tulijadili jambo hili kwenye kifungu hiki kwa kuangalia utofauti na wale wanawake majaji walioleta kifungu cha 25 cha kudhibiti na kupambana na rushwa cha kwenye sheria, walitofautisha kati ya rushwa ya ngono na rushwa nyingine. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza niombe Mheshimiwa Rais asisaini kipengele hiki, na ninatambua kwamba kuna mikataba kimataifa tumeisaini, na bado sio sababu ya kutufanya tutunge kifungu hiki, kinaturudisha nyuma kwenye harakati za kudhibiti na kupambana na rushwa ya ngono. Na kwa sababu mbona Declaration of Human Rights kuna nchi nyingine ambao wanakubali abortion, labda nitoe mfano mmoja, lakini mbona nchi yetu sisi hatukubali abortion? Kwamba kila kitu tunachotoka huko nini ma convention huko na tutakubali kama alivyo. Kuna mazingira tofauti sana. Niwaombe sana. Hili jambo hakuna haja ya kuliwahi. Alafu mimi nimeshangaa ni kama vile kuna namna kuna watu wanalindwa. Kwa sababu gani? Mbona kuna mikataba mingine mikubwa ambayo tumeisaini na hatujawahi kutekeleza na hakuna rush kama hivi kwenye hili? Ni kuna changamoto gani kwenye hili? Yaani kama vile kuna namna, kuna mtu fulani mnataka muwai. Alafu hoja ambazo zinazungumzwa kwamba kwa sababu naomba nikisome ili muelewe kwa nini nazungumza hivi. Mtu yoyote ambaye amemsababishia mwenye mamlaka kufanya kosa hili kwa kumwahidi, kumshawishi kwa kutoa rushwa ya ngono ili apendelewe, apewe cheo, ajira au kupandishwa cheo, atakuwa hatiani kwa kosa la rushwa ya ngono na kustahili adhabu ya fedha za Kitanzania, na tunajua hilo jambo la adhabu. Sasa hivi wewe unajua kabisa uko chini ya kiapo cha maadili. Kuna mtu anatoka huko anakushawishi eti akupe mwili wake ili umpe nafasi. Na anakushawishije? Amekuwekea bastola kichwani, yani amekuwekea silaha kichwani kwamba anakushawishi. Sasa hamna namna, inabidi ukubali. Yaani ni kama tunaenda mbele tunarudi nyuma.
Tulisema tunamlinda huyu kwa sababu mazingira yake ni magumu. Mazingira ya mtu mwenye mamlaka, mwenye madaraka ambaye anaombwa, ni rahisi yeye kuomba kwamba mbona unahangaika bure, wewe ni mtoto mzuri, hemu njoo uongee na mimi vizuri. Yaani hiyo ni hiyo story ambayo inaeleweka, inaenda, unaona kuna namna inaweza kuishia sehemu. Lakini huyu ambaye eti mimi ndio ninaomba hiyo kazi, alafu mimi nakwambia bwana mimi usijali. Yaani ndio maana nikasema natamani nijue story behind kuleta hiki kifungu. Kuna namna nyingine ambayo mnaweza kudhibiti hili jambo. Kama ni kweli kuna mazingira ambayo yametokea hivyo, na najua kwa sababu kuna dynamics nyingi. Inawezekana kuna watu ambao waliripotiwa wameomba rushwa ngono, lakini kumbe walitengenezewa mazingira, kwa sababu na sisi tunajua jamii yetu ilivyo. Tutafute namna nyingine ya kuona tunawawajibisha vipi watu ambao wanashawishi, unaonekana wameshawishi kwa
Taarifa. Taarifa.
Taarifa.
namna yote ile, kwa sababu kuna codes of conduct, mtu anaruhusiwa kukataa.
Nusrat, kuna taarifa?
Sana Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nimpe tu taarifa mzungumzaji kwamba anayoyajadili kamati ilishalikataa hicho kifungu na kinaondolewa kwa mujibu wa shadow amendment ambayo imemuviwa na kamati.
Mheshimiwa Nusrat.
Mheshimiwa Naibu Spika, nina kifungu kile cha mwanzo na ni kitu kizuri kama wamefanya hivyo, wametoa kweli. Sasa kwenye nukta hiyo, kama ni hivyo kweli, tutasubiri na nitaomba Mheshimiwa Waziri labda kati anakuja kujibu tuone kweli watakapokuwa tunahitimisha tuone kimeondoka. Na shida ni kwenye kifungu hicho tu, ukiachana na vingine ambavyo umezungumza kwenye kutoa nini adhabu, ukomo, kima cha chini na cha juu, hilo wala halina shida, lakini sio kwenye kipengele hiki. Kwa hiyo hiyo ni taarifa ambayo tutaiona baadaye, kwa sababu na mimi nachangia kwa jinsi ambavyo mwanzo ulivyokuja na tulivyoisoma, na kwa sababu mchakato ulikuwa mrefu sana. Na kama itakuwa hivyo, basi niwapongeze sana wanaharakati wote na Watanzania wote kwa ujumla ambao waliona kuna mushkeli kwenye hiki. Na Mheshimiwa Naibu Spika, sasa kama ni hivyo, tunaomba wenzetu wa upande wa pili wa muungano wakafute kile kifungu cha 52 cha kwenye sheria ambao wao wanasababisha na sisi tuonekane kwamba tunatakiwa tuingize kwenye sheria yetu, kwa sababu wao walishaingiza. Kwa sababu mwenyekiti wa kamati amezungumza na kwenye taarifa kwamba wenzetu wa muungano upande wa pili, na nimekisoma kile kifungu, wameshaingiza. Tuwaombe na wao, kwa sababu nchi yetu ni moja, ni vizuri kutokuwa kwenye double standard kwenye sheria, basi na wao wakakifute, kwa sababu tuje tujadili namna gani nyingine ya kudhibiti hayo mambo kama kunaonekana kuna shida kweli, lakini sio kwa mtindo huu. Tena watu watashangaa, hata taasisi za kimataifa zitashangaa, walishatupongeza tumefanya vizuri, alafu leo tunakuja tena tunavuruga, ni kama vile kuna namna tunatafutana. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa nafasi.